Ilishakuwa kiwango cha kutosha, kiwango kwamba Biblia inasema kiwango kile kile unachowapimia wenzako wewe unapewa na kusukasuka. Mimi huwa natembea kwenye kila neno la Mungu, na nikimaliza kulitendea kazi neno, anajua mke wangu hata aongeeje kwa habari ya uchumi, namwambia we have money. Anajua Agnes, tumekuwa na wakati mgumu wa kiuchumi. Wananiambia, nasema hilo nalo weka, mtumishi wangu na hili na lenyewe weka. Hivi tunatoa wapi? Anaambia acheni maneno, weka. Tutafanya vyote, tuna Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina. Imani sio vinavyoonekana. Usitudanganye eti nina imani nitapata pesa, wakati wewe unajua mwisho wa mwezi zitaingia. Huo ni uongo. Biblia inasema basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayapo kabisa. Hayo ndio nataka ufanye, hayo ndio nataka utende. Hayo, usizungumze kwa habari naamini kama vile tutapata watoto. Nani amewaambia hamna mayai? Wewe ukiona kuolewa utazaa, full stop. That is not faith. Kama miaka 17 tuseme yeye hapa ngoma imegonga, ndipo tuseme sasa mama, anza imani. Nazungumza na wewe kwa habari ya imani. Imani ndiyo ambayo ni kijiko cha kuchotea chakula. Unaelewa nachokizungumza? Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alimpata Isaka. Maana yake ni nini? Kijiko alikuwa nacho, anatembea nacho, akifika wakati anahitaji haki. Sikiliza, mezani pa Bwana kila chakula kimejaa, uponyaji umejaa, pesa zimejaa, amani imejaa, wake wamejaa, waume wamejaa, kila kitu, vyeo, kila kitu. Listen, sisi hatutembei na yale yanaonekana machoni pa watu. Tena huwa nasikia kujivuna wakati yale yasiyowezekana yakifikia situation hiyo. Hapo ndipo ambapo mimi nasema yeye aliandika ya kwamba mimi ni msaada wangu unaonekana tele wakati wa mateso. Hapo ndipo natembea naye, nasema it's your time, oh Lord. Wakati ule ambao watu wote wamekata tamaa, wakati watu wote wamesema haiwezekani, mimi nawaambia patatoboka. Yeye afanyaye njia jangwani, yeye aletaye maji katika jangwa, yeye ambaye anasema ya kwamba tunapita kwenye moto hatuteketei. Yeye amesema ya kwamba hata milima iumuke, maji yake yaumao yanapoumuka sana, upo mji wa Bwana na vijito vyake vinaufurahisha mji wa Bwana. Sema amina. Watu wenye imani hawaongei kibinadamu. Sema amena. Sema amena. Kuwa na imani ni kuwa kichaa katika mtazamo wa kibinadamu. Aya, msifikiri kwamba mimi sijasoma, msinione chizi. Mnaelewa? Nasema kuwa na imani ni wakati unachukua degree na theory zote zote unazozijua kwamba ili mtoto azaliwe lazima sijui yai litoke huku likutane na hili. Unachukua hivyo vyote unavikusanya kusanya, funga, weka kwenye begi. Ni sawa sana kumwambia mtu akuchukulie kitambaa cheusi apige usoni afu mwambie niko naenda. Hujaelewa ninachozungumza? That is what we call faith. Sema amina. Wakati watu wanakuambia huolewi, huo ndio wakati ambao unawaambia nani amewaambia? Nani aliwahi kuambia mimi nitaoa? Nani aliwaambia mimi sio mwanamke? Nani wapi? Nani? Nani? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuwekee vitu vichache wakati namalizia somo hili kwa ufupi sana. Nimekuja kukujenga na kukusaidia uelewe ya kwamba Mungu anawatafuta watu wenye imani. Ukisoma Warumi 3 mstari wa 22, Biblia inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti ya ndelelele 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 ndelele. Soma. Tuko watu wa Mungu, mnafika napofika au niko peke yangu? Tuko wote. Tuko wote. Sikiliza, Biblia inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya Yesu Kristo, iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Ukisikia miujiza inafanyika ni kwa wote waaminio. Ukisikia kuna vitu ambavyo mtu anagusa mlemavu, anagusa viziwi, anagusa vipofu, anagusa mabubu, hii sio haki ya watu fulani mnaowataja kwa majina yenu. Hii ni haki ya yeyote aaminie. Biblia inasema mkiamini mtatenda na zaidi. Wanafunzi wa Yesu wanamwangalia Bwana, wanamwambia Bwana, si tumeomba, tumekomana mtu huyu. Sema he? Sema mzee, tumeomba, pepo zinazunguka zunguka tu, zinazunguka zunguka, zimezunguka mpaka zimechana mashati ya watu. Yesu akasema nyie wenyewe lakini tumeshangaa tu Bwana, umefika tu yakaenda. Sasa Bwana tuongezee na sisi imani. Yesu akasema niwaongezee. Hivi mnajua mtu akisema tuongezee maana yake anacho kidogo, si ndio? Soma Biblia. Yesu anawaambia mngekuwa na imani nga hata kiasi cha chembe ya haradali, tafsiri yake maana yake kwamba ninyi ni debe tupu. Msiombe tuongezee, mngesema tupe. Sema amina. Sema amina. Akasema Yesu ya kwamba mtu akiwa na imani kama chembe ya haradali, chembe tu huhitaji kuwa na bonge, huhitaji kuwa na kitu kikubwa, kachembe tu ka haradali. Chembe ya haradali inafanana na nukuta. Ayaya, chembe ya haradali ukawa nayo hiyo, Biblia inasema ya kwamba unaweza kuuambia mlima, linganisha nukuta na mlima, ukubwa wake. Wale wamesoma sijui psych, sijui nini nini nini, maumbo ya duara, walimu wa hesabu. Mimi hesabu Sijui circumference, sijui diameter, sijui Na mimi nina kona yangu. Ukija na bonda hutoki kwenye kona ya kwangu. Sema amina. Ukilinganisha chembe ya haradali sawa na mbegu ya mchicha, ukailinganisha na mlima. Mlima. Yesu anasema ukiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali, unaweza ukauambia mlima ng'oka, mkuyu ng'oka, ukatupwe baharini, nao utatii. Sikiliza. Hivi mkiwa watoto 20 nyumbani wa baba mmoja, ni nani ana haki ya kwenda kwa baba kumwombea mwenzake? Ni kaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, au yule mdogo wa mwisho wa 20? Na hebu kidogo, eh? Nani mwenye haki ya kwamba baba, mchungaji wenu, wazee wako wa kanisa wote si umewateua mama? Mwenye uwezo wa kuja yeye ndo awakilishe wazee wake. Eti mama, wazee wa kanisa tunasema hivi, si kila mzee wa kanisa anaweza akaja kukuona au umebagua watu? Na kwa wazazi nyewe mmebagua watoto kwamba mtakuwa mnamtuma Jose. Mkiwa mnataka kalamu msinifate wote, mtapita kwa Jose. Sikiliza, kwa sababu ya kupungukiwa imani watu wamewasimamisha watu kama miungu mbele za Mungu. Wakasema mimi wa kwangu ni Mwakasege, wa kwangu ni Wini. Na mpaka imefikia watu wengine wamebadilisha, hawaombi kwa Mungu wao, wanasema Mungu wa Wini wa pale Nyamkazi, Mungu wa Wini. Wini, Wini, uombe Mungu wa Wini. Au Wini ndiye amewaambia kwamba amewapeleka kwa Mungu wa kwake? Mungu ni wa wote wenye mwili. Piga kelele wenye mwili. Walipoona watu wamekuwa mbumbumbu hawamtafuti Mungu, wakasema sasa mpaka gari lako unatakiwa ulindwe na Mungu wa Wini. Piga stika. Utaweka. Wenzako wanasema hapa kuna mbwa mkali usipite. Hapa anasema eti nalindwa na Mungu wa Mtasha Ministry. Sikiliza, nielewe.
Mtu ana leso 9 lakini ipo moja ameitunza maalum, amepewa na mtumishi wa Mungu. Yeye kazi yake ni kujifuta wakati anaenda kutafuta wachumba. Eti utakuwa na sura nzuri ukijifutia leso hii. We ni mbumbumbu. Niko nataka nikusaidie, nataka uwe na imani ya kwako, umpate Yesu wa kwako. Sikiliza, mtu mwenye imani ni kama fiatulio. Sikiliza, mtu mwenye imani ni kama fiatulio, vile vile anavyofyatua Mwakasege, vile vile anavyofyatua nani, vile vile anavyofyatua nani, vile vile anavyofyatua Bonke, vile vile anavyofyatua unayemjua wewe kwa jina lako, na wewe unafyatua hivyo hivyo, maana wote mmetoka kwenye the same origin, who is Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Wote tunatokana na baba mmoja, sura moja, wale wale, tabia moja. Sehemu nyingine akawaambia mtu wa Mungu Paulo, sisi ni imani moja, baba mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Roho mmoja. Sema amina. Sikiliza wana wa Mungu, acheni huo uzezeta wa upate watu ambao bado hawajaokoka. Msamehe mchungaji wenu. Kama Kristo wako ataona nimekuwa mbaya, mnanisamehe kwa hapa, nitakuwa naishia pale nje. Nataka nikujulishe, kama bado unatembea kukanyaga mafuta, kama bado unatembea kugawiwa vitambaa, kama bado unatembea ili wakunenee upulizwe na maupepo, kama bado unaambiwa kwamba vitu vilivyoko tumboni ili vitapike lazima unyweshwe mafuta, ni uzezeta, hujasoma uzito na density ya mafuta. Hakuna anayeweza kunywa mafuta asitapike, hayupo. Nilihubiri siku moja nikawa nimemaliza sauti, mke wangu si akaniambia ati nimeze yai bichi. Nikawaza, ananiambia ndio sauti itarudi. Akasema sijui nichanganye na asali. Sasa wakati nameza ile yai bichi, nyie yai bichi nyie, hata kulikoroga kwenye kikombe, ha? Alisema nikikoroga labda utajisikia vibaya. Sasa mimi navunja kwa juu, nafanya tu. Sisahau hiyo siku. Sasa hivi mimi yai bichi na lenyewe alinisababisha nisiwe nakula mayai hivi hivi kizembe kizembe hivi. Nikasema kwa sababu ni mke wangu. Hivi mnajua ndio maana Adamu alikulaga tunda. Je, mnajua? Ila Mungu ambariki, sauti ilirudi. Ilirudi. Ila kurudia mayai yenyewe sirudi. Ila sauti ilirudi. Mayai nikafanya wow wow. Nikaba nahisi kama limebakia kwa hapa, nifanya halito, kumbe liko tumboni. Ila mimi nasikia kama liko tu hapa. Leta maji nini wapi? Ya sasa mafuta ya mafuta. Olive oil, olive oil. Sikiliza nikwambie. Sisi hatuhitaji vya kiyesu vinavyotengenezwa na watu wa Yesu. Tunataka Yesu mwenyewe. Nataka nikufundishe mwana wa Mungu aliye hapa. Hao waliokupa kitambaa, hao waliokupa leso, hao waliokudanganya ukakanyage mafuta hawana tofauti na babu wa Loliondo. Hawana tofauti na mtashoborwa yule wa pale anayewe. Sikiliza nikueleze. Biblia inasema njooni kwangu na hoja zenye nguvu. Eleza mambo yako upewe haki yako. Ni swala la kumuita Bwana na kukaa naye mezani. Baba, ni hela ya ada. Baba, watoto hawana ada. Baba, yatosha kutembea na baskeli. Baba, gari hawapokei kwa kurushiwa. Daka gari ni uzezeta. We udake gari utabaki salama. Gari. Oh, gari unajua lilivyo zito we. Labda amekurushia Toi la gari unadaka gari Land Cruiser, hata toi inaumiza, hata toi. Wako watu kama wenda wazimu hivi, pokea mume na kurushia, pokea. Ah! Mume wa kurushiwa hivi, unajua kwanza kinachorushiwa ni mbwa. Mwanadamu anayeheshimiwa anapewa kwa adabu na mtu. Unarushiwa, umekuwa mbwa. Unanielewa nachokuambia? Wangapi mnanielewa? Fanye hivi. Ngoja nikujulishe jambo la pekee sana. Shambani mwa Bwana wako watenda kazi. Tumegawanyika, kila mtu na kipawa, karama na huduma yake. Lakini sio wote walioko shambani wametumwa. Wengine wamewekwa, wamejituma. Wengine wamegawiwa na ndugu zao. Wengine mama Winnie anamhurumia ni nani, mpenda yeye angalau huko Nyarushaka. Sasa mtu aliyepewa na Winnie na aliyepewa na Bwana ni watu wawili tofauti. Najua hamjanielewa ninachokizungumza. Nisikilize. Aliyeitwa na Bwana analiishi neno la Mungu. Havuki hapa. Biblia inasema tunapokea kwa imani katika Yesu Kristo. Hatuombi kwa Mungu Zumaridi, hatuombi kwa Mungu wa Winnie, hatuombi kwa Mtasha Ministry. Tunaomba katika jina la Yesu. Ndivyo imeandikwa katika Matendo ya Mitume ya kwamba maana tumepewa jina tulilopewa sisi wanadamu kuokolewa kwao, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wala hakuna jina jingine chini ya mbingu. Sema amina. Sema amina. Najua nyewe Wanyamkazi mmekomaa, mna aliyekunywa mafuta, na kama alienda ni mtoro tu, waga natoroka. Na wasaidia hawa wapya waliokuja waelewe, si tunapokea full package, tunampokea Yesu mwenyewe. Na vile nilivyowaombea wengine nikaweka mikono pu, na wewe ukianza leo kwa imani itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Nilikuwa nawaambia habari za Zawadi jana. Zawadi alinipigia simu akasema, mtu wa Mungu, baba yangu, mimi nimefika hapa nyumbani, miguu imeanza kujaa, ametoka kuokoka ibada ya asubuhi. Akaniambia nimeita dereva wangu kutoka ofisini, ananileta kanisani hapo, ananileta uniombee. Nikamwambia hakuna mtu kuja, wewe sio wa kuombewa tena. You got a full package of Jesus himself. Ukimpata yeye umepata vyote. Ukiwa na Yesu wewe ni fyatulio, wewe unaumba, wewe ni muumbaji. Lolote unalolisema, mradi umesema kwa jina la Yesu, mbingu zinatikisika. Ukilitaja jina la Yesu, malaika wanaamrishwa kushuka. Ukitaja jina la Yesu, maserafi na makerubi wananyamaza, maana ni sawa na ibada ya sifa unapotaja Yesu. Nikamwambia hakuna kuja, weka mikono yako juu ya miguu yako mwenyewe. Akasema nimeweka. Nikamwambia omba nilivyokuombea. Yeye akawa anajua tu kwa jina la Yesu. Akaanza kwa jina la Yesu, kwa jina. Sema sasa na mguu usisahau jina la Yesu unalielekeza liende hapo. Akasema kwa jina la Yesu miguu nyauka. Nilisikia tu mtu anacheka. Nini? Inashuka, inashuka, inashuka. Mkristo wa siku hiyo, mwongofu wa siku hiyo, wewe una miaka mingapi? Nataka nimalizie mambo machache.
Wakati nataka nikuage. Haleluya. Haleluya. Warumi 4:16. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa uzao wote. Piga kelele wote. Wote. Si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Nilitaka nikuhakikishie kwamba ukishaokoka wewe na Ibrahimu mna cheo kimoja. Ndiyo maana wakati Lazaro amefika mbinguni, Ibrahimu alimkumbatia kifuani, maana wamekutana watu wenye levo moja, yaani wamwabuduo Mungu katika roho na kweli, wenye imani ya kweli, wasiotikisika, wasio sita sita. Sasa nataka nimalizie maneno haya wakati nazungumza nawe. Nimekwambia maneno unayoyasikia kila siku ndiyo yamekutesa hadi leo. Hauna majibu yake. Wako watu wanaamini katika visivyofaa. Wako watu wanaoamini bila elimu hawezi kufanikiwa. Hutafanikiwa milele. Wako watu wanaamini ili afanye biashara lazima awe na mtaji mkubwa. Nataka nikwambie hakuna mtaji mkubwa bila kidogo. Wako watu wanaamini ili aweze kusimama na kuihubiri na kuishuhudia injili ya Yesu lazima aelewe mwanzo mpaka Ufunuo. Unajidanganya. Nisikilize nikwambie, unapaswa kwanza shika haya machache unayoambiwa, hakuna lisilowezekana mbele za Mungu, inatosha. Ukiamini hivyo, hata kama mtu akikwambia utakufa kesho, unamalizia na hili nilokuambia, hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Sivyo? Hata kama hujui andiko lingine. Nataka nikwambie, wako watu mpaka wamehama nyumba zao, wameelezwa. Wako watu wanatakiwa kwenda kupanga nyumba, anaambiwa hii nyumba uwaga wakali watu, na yeye anatembea na imani hiyo. Wako watu wanaambiwa na wazazi wao, na wewe lazima uzae mapacha tu. Wako watu wanaambiwa mama yako alikaa miezi 9, miaka 12 ya kuzaa, hii ni kawaida, hata shangazi yako, mama yako yule mdogo na nani. Wako watu wameaminishwa mambo yaliyokufa, na yeye anaishi, na hata ikitokea watu wa Mungu hashtuki, anaendelea kuclaim kana kwamba amechokoa haki yake, na anaeleza huu ni ugonjwa wetu. Pumu. Pumu ni wa kwetu. Babu alikufa na pumu, shangazi pumu, dadake na dada pumu, mjomba wake na mjomba wake na mjomba pumu. Sikia, alikuja mama mmoja akafika nyumbani akamfanyia baba yetu hivi, we mzee, eh. Sasa sisi tumeokoka kwa kweli, tumeokoka, ila kuna wengine kule kwetu sio sana. Hata kama wameokoka sio sana, wana mambo ya kiroho watu tunayaona. Yule jamaa ana hasira sana, anaitwa Roba. Yule jamaa akatoka akamkuta yule mama pale anamfanyia baba yetu hivi. Jamaa akaenda pembeni akakata kamjeledi, akaenda akashika mkono wa yule mama, pia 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 pia. Wow! Alipofika kwake akasimama hivi, akamwambia, utaona kama utaamka kesho, utaona. Yule jamaa hajaokoka vizuri, Lakini yeye akasimama upande wa huko akamwambia, nikivuka kesho nakupa wewe ya kesho kutwa. Mimi namjua yule jamaa hana Mungu kabisa. Sio mimi nasema vya ukweli maana nimeokoka. Hata kama ni ndugu yangu wa damu. Alipomaliza asema nimemwambia tu niombeeni. Unajua ni raha kama umeokoka na ndugu zako wanajua umeokoka. Sema amena. Sema amena. Sikiliza. Sisi hatujibu kama hao. Na wewe na kuongeza ya tatu. Si tuna majibu yetu. Sintakufa, nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Akiendelea ubishi unamwambia imeandikwa, mwanamke mchawi hakuna kuishi. Akiendelea, lakini usiliwaishe hilo. Hilo ni kali. Mpaka awe ameendelea sana. Sema amina. Sema amina. Nimekuambia waliotufuatilia wengi sisi hatukuwaombea mabaya, tuliendelea kuwatendea mema. Nisikilize nikwambie, nilikuwa nikitoka Zanzibar kwenye safari zangu za utumishi, watu wamenibariki vikanga, vikitenge, ndivyo walivyo watu wa Mungu. Hata kama sijaoa wanasema basi tutampelekea na mama yako. Amina. Nikirudi nyumbani naanzia nyumba kwa mchawi pale. Mama, nyie ni watu wazuri. Yaani mimi nasema mimi ni mtoto wa wote. Kwani kama ningekujaga niko mtoto mkanipa sumu, si ningekuwa nishakufa. Kwa hiyo ni mama yangu kama yule mama. Aya, karibu kanga. Alafu imeandikwa ya kwamba Mungu wa milele aishi. Mungu hakuna kama wewe. Wewe ni ile imeandikwa mama ni mama, hakuna anampelekea mama yangu mzazi. Yeye namwandiki nampa kitu kimejaa Yesu. Siku hizi kanga hazipo jamani, zilikuwa kepo zinaandikwa. We usinichezee, ninaye Yesu. Yaani watu walikuwa wanaandikaga kanga jamani. Sema amena. Kuwatendea mema kule tulikuwa tunawapalia makaa juu ya vichwa vyao, kwamba wewe ni mkorofi, unaonea asiye kujibu. Mungu ambaye huwa analipa kisasi. Nakwambia yule baba amebaki peke yake nyumba nzima, peke yake. Tunaendelea kumwangalia, akiumwa tunamuuliza mzee unaumwa, tukupeleke hospitali. Anatibiwa, tunamrudisha nyumbani. Tunatenda mema kwa sababu tunataka ajue Yesu wetu ni mwema. Simama kwa miguu yako wakati nataka kuongea na wewe mambo machache. Haleluya. Sijakuona umesimama, nafikiri unamalizia kuandika maneno niliyoongea.